Zangu leo nataka niingie katika darsa, na darsa za leo ni darsa mbili kwa wakati mmoja, darsa mbili kwa wakati mmoja.
Wakati mmoja. Tayib. Tayib.
Na alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa katika maarifati alfizyai alqurani, kwa maana maarifa ya sayansi ya Qurani, ndipo ambapo tunapoingia sasa ili kuchambua, na kama jinsi ambavyo tulivyosema katika maarifa ya sayansi ya Qurani, tutamzungumzia mwanadamu pamoja na kiungo kimoja baada ya chengine na utendaji kazi wake, na pale ambapo kinapopata madhara, je, ni sababu gani zinazopelekea kwa huyu mwanadamu kupata madhara biidhnillah tabaraka wa taala.
Tayib. Tayib. Tayib.
Lakini kadhalika tukasema tutaelezea maisha ya wadudu ili iwe ni ibra, ni mazingatio makubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Najua Qur'ani imewataja wadudu kadhaa kwa majina yao na wengine wakatajwa kwa dhamira.
Tayib.
Sasa mfano kama tunapomzungumza nzi, tuyajue maisha ya nzi, tuyajue mazingira yake, anaishije, anapataje chakula chake, anaishi katika utaratibu wa hali ya aina gani. Kadhalika tutazungumza katika hali za aina hiyo.
Tayib.
Lakini kadhalika tutazungumza wanyama, tutawazungumzia wanyama, tuwajue wanyama maisha yao, taratibu zao, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mazingira gani, ili ije kuwa ni kitu kilichokuwa bora ambao kwetu sisi wanadamu, ambao tutakwenda kumjua Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujua maisha ya wanyama na wadudu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Lakini kadhalika tukasema tutazungumzia mazingira katika maarifa ya sayansi ya Qur'an. Mazingira yetu yakoje, kwa maana ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, katika masala ya ilmu ya ardhi na masala ya jiolojia. Majuzi tulianza kuieleza kidogo ardhi hapa, kwa maana ina umri gani ardhi toka imeumbwa na Allah mpaka sasa, ardhi ina umri gani?
Naam. Tayib. Naam.
Tunajua sisi katika ilmu ya Qur'an, Qur'an ishatuambia.
Naam.
Kuna watu wanajua kwamba hii ardhi kwamba ilikuwepo na ipo na itaendelea kuwepo. Si kweli.
Tayib.
Si kweli kabisa. Ina mwanzo wa kuwepo kwake na itakuwa na mwisho pia wa kuwepo kwake. Siku moja nilikuwa nachambua aya zinazopatikana katika suratu Zilzala.
Tayib.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru nnasu ashtata.
Ehe. Ehe. Allah. Allah. Allah.
Sikiliza saa maneno.
Ehe.
Kuna mtu mmoja alishangaa sana akastaghrab kupitia katika aya hii. Sio mada yangu, hii ni dondoo tu.
Naam. Tayib.
Tunasema ni natia nyama yani.
Unatia nyama. Naam, naam.
Sasa katika aya hizi ukizitazama vizuri, Allah ameanza na idha. Watu wa fani wanasema dharfu shartiya lilmustaqbal in dakhala ala madi au mudhari'. Hii ni dharfu sharti, inapoingia inakuwa ni dharfu ya sharti, lakini inakifanya kitendo kinakuwa mustakbal kama hata kikiwa ni kitendo cha madhi au cha mudhari'. Hapa sasa naanza kuingia katika taaluma sasa, watu waweze kujua kwamba tunaposema maarifa ya sayansi ya Qur'ani sio tunababaisha, tunasema vitu vyenye uhakika na vyenye ukweli.
Naam. Tayib. Naam.
Na wewe unayetusikiliza unatakiwa uwe mstari wa mbele katika kututia nguvu ili kadhalika mambo yaweze kwenda mbele, sio kutuvuta kurudi nyuma.
Tayib. Tayib.
Ikiwa kurudi nyuma basi tuwe kama upinde. Unajua mmoja ndo anasema katika maneno makubwa sana, anasema usipate shida pale ambapo unapoona unarudi nyuma. Mara kadhaa hata mshale huwa unavutwa kwanza nyuma ili ndio upate kasi ya kwenda mbele katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
La ilaha illallah. Tayib. Na hali ya aina yake.
Sasa hizi aya katika suratu Zalzala, tunaposema idha, maana yake ni dharfu shartiya lilmustaqbal in dakhala ala madhi wal mudari', inafanya kitendo kikiwa cha madhi au cha mudhari' kinakuwa ni mustakbal, maana kinakuwa ni kitendo cha muda ujao.
Tayib. Tayib.
Sasa jawabu sharti lazima lipatikane. Ikiwa ni kuna fi'lu sharti, kuna kitendo cha sharti, basi lazima kuwe na majibu ya sharti.
Sharti. Tayib.
Sasa hapa majibu ya sharti yako wapi? Idha zulzilatil ardu zilzalaha qala al-insanu ma laha wa akhrajatil ardu athqalaha qala al-insanu ma laha.
Zilzalaha. Tayibu.
Ndio jinsi ambavyo Qur'ani itakiwa kuandikwa katika mazingira kama haya.
Lakini kwa kuwa Allah ni fundi wa usemaji akaanza na idha dharfu shartiya lilmustaqbal, jawabu sharti likawekwa sehemu ambayo likijibu katika aya zote hizi, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha.
Ma laha.
Naona kazi hiyo. Tukamwambia kitaalamu tunaona dunia inazunguka katika ile alqumma yake, kwa maana katika ule muhimili wake dunia inazunguka vizuri kabisa kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia.
Tayib.
Lakini wakati dunia ikizunguka kwa mujibu wa al-abhath al-ilmi, itafika wakati dunia itachoka katika ile kumma yake.
Naam.
Baada ya kuchoka itayumba kuelekea upande wa kushoto. Na hapa sasa patatokea mgongano baina ya dunia na baadhi ya sayari zilizoielekea hii dunia. Katika mazingira kama haya sasa, hapa sasa milima itatoka katika ardhi, itaanza kutembea kivyake. Ndio watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na milima itakuwa kama jinsi ambavyo unavyoona sufi inayotembea inavyotambaa katika anga.
Kalhini manfush.
Basi baada ya kuwa dunia imeyumba kuelekea upande wa kushoto na sayari zikagongana zikapoteza mwelekeo, mazingira haya yatapelekea milima kuondoka katika ardhi. Wakati huo sasa milima itakuwa inatembea kivyake katika mpango wa hali ya aina kadha. Sasa kwa kuwa milima itakuwa haipo ardhini, kunatokea nini? Lengo la kuwepo kwa milima katika ardhi hii ni kusababisha ardhi antamida bikum. Mwenyezi Mungu anasema ni kwa sababu ya kuifanya milima kuwa ni kigingi kinachozuia ardhi isiwe inawayumbisha yumbisha kulia na kushoto.
Kushoto.
Kwa mazingira kama haya sasa milima hakuna, maana yake ardhi imeshapoteza mwelekeo. Sasa watu wanakuwaje? Ndio ile watarannasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba llahi shadida.
Bisukara shadid.
Unaona kadhi Allah subhanahu wa ta'ala anasema utawaona watu kama vile wamelewalewa.
Allah Allah Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa nini? Unajua wakati hawajanywa pombe. Kwa nini? Kwa sababu milima hakuna, ardhi haina utulivu tena. Kwa hiyo wewe mwanadamu utakuwa unakwenda kutokana na namna ya ardhi inavyosota na wewe ndivyo utakuwa unakwenda katika mazingira kama haya. Sasa katika ilmu alfiziai alqurani, ilmu ya science ya Qurani, ni mahala ambapo ukitaka kujua makubwa na mazito yaliyowekwa ndani ya Qur'an, tukutane siku ya Alhamisi pale Bububu kwa Abiola biidhnillah tabaraka wa taala.
Subhanallah.
Wakati huo utakuwa umeshiriki katika dua kubwa, dua ambayo nitaweka dondoo zake hapa, mtazisikia watu walivyopata makubwa na mazuri siku ya jana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa Allah.
Al-akhi Uwaisul Qarni pamoja na ndugu zangu wasikilizaji wanaotusikiliza wenye mioyo safi, maana kuna anayesikiliza akiwa na moyo safi na kuna anayesikiliza ili atafute mahala pa kupinga.
Naam maulaya. Naam. Tayib.
Hatuwezi kuepukana nao, wapo.
Lazima.
Lazima, ni lazima.
Lazima.
Kwa hiyo hatuwezi kuepukana nao, lazima wawepo, na ndipo mambo yanaweza kufika vizuri.
Maana Imam Shafi kishakwambia kule. Man yadhunnu annahu yanju min kalami an-nas.
Yanju min kalami nnas fahuwa majnun. Yani wewe ukadhani kwamba unaweza kuishi ukaepukana na maneno ya watu, wewe chizi, wewe ni mwenda wazimu.
Na
Kwa hiyo maneno ya watu yenyewe yapo tu,